Festo uliniambia tunarudi. Ngoja nimsibe sura. Haya, niambie nini ambacho watakuonyesha?
Ni kweli tulitoa ahadi kwamba mashabiki na Watanzania wapendwa mpira waendelee kuangalia Azam TV popote pale, kwamba ni kweli leo hii kwa mara ya kwanza tunatangaza kocha wetu mwingine mpya baada ya kocha Hans van der Pluijm kuondoka kuelekea Azam FC. Leo hii tumepata kocha ambaye viwango vyake na hata Watanzania wanatambua kwamba huyu ni moja kati ya kocha ambao hata kwenye michuano ya CECAFA pale Kenya alifanya kitu cha ajabu sana ambapo taifa lilisimama likimshangilia. Leo hii ameamua kuanguka na kuweka wino wake chini ya Singida United akitumikia kwa msimu ujao 2017 2018. Kocha wetu ni kocha huyu hapa
Hemed Morocco.
Naam, kiongozi.
Salamu alaykum kiongozi.
Alaikum salam.
Kila ukiwa kocha mpya na kuwepo.
Kawaida.
Naam, viatu vya Hans aliyechukua Singida United katika msimu mmoja mpaka kufikisha kwenye fainali na kuifanya Singida kuwa moja ya timu vigogo katika michuano hii, umevikamata rasmi wewe. Kwa interview yetu ya kwanza hii, nini kilichokufanya ukubali mzigo huu wa Singida United na nini ambacho unaahidi kukifanya katika msimu wako wa kwanza kuifundisha Singida United?
Kwanza namshukuru Mungu, nimeweza kufika hapa na washukuru viongozi wa Singida. Nafikiri wameangalia vigezo vingi mpaka nimeweza kuja hapa, lakini nafikiri kocha Hans kafanya kazi kubwa, kafanya kazi kubwa ya kuchukulia Singida ndio kwanza mwaka wa kwanza kuja Premier na wameweza kufika stage kama hii. Kwa hivyo ni changamoto kwangu kwa sababu ukiingia katika timu katika hali kama hii inabidi lazima ufanye kuliko yale ambayo alofanya kocha alopita. Kwa hivyo nataka kusema tu niwashukuru watu wote, niwaombe wana Singida tuwe pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kizuri zaidi ya kilichofanywa na Hans.
Na rasmi viongozi wa timu ya Singida, lakini rasmi wewe kuingia uwanjani kuanza kuinoa hii timu ni ya Kenya.
Yes, nafikiri nitaenda nao, bado naangalia timu, mifumo yake na wachezaji waliokuwa hapo. Kwa hivyo nafikiri tutaenda Kenya, tutazidi muda kuiangalia zaidi ili tuone tunaanzaje.
Na wana Singida sasa umeshaingia Singida, nini unachowaambia ukipitia Azam TV? Najua wako wengi pamoja na kwamba matokeo.
Ni washukuru wana Singida wote kwa ujio wangu kwao, na nafikiri watanipokea vizuri, na niwaambie wasubiri, wasubiri tuwajengee timu. Tuwe pamoja sote, tujaribu kujenga timu ambayo itakuwa ina nguvu zaidi kuliko hii iliyokuwa hapo.
Sanga, tumalizie kwako. Tumesikia maneno mazuri sana ya kocha Morocco, lakini changamoto zinakuaga, kocha mchezaji, kocha kuletewa wachezaji ambao hajawataka na vitu kama hivyo. Mmempa wigo gani Hemed Morocco wa kuweza kufanya maamuzi yake na kuitengeneza Singida kama Hans alivyopewa ule uhuru wa kufanya?
Sisi tunamruhusu kocha Hans kwamba atafanya kile ambacho yeye naamini kocha Morocco atafanya kile ambacho Watanzania wanakitarajia. Yuko huru kutaka matakwa anahitaji na sisi tutapokea. Lakini kimsingi tunaomba pia radhi mashabiki wa Singida United, kile ambacho ambao hawakukitegemea kukipata tumekipata, matokeo ambayo watu wengi hawakutegemea. Lakini kimsingi nawaambia tu haituzui. Kuna jambo lingine tena linafuata dakika chache zijazo, inawezekana tukatangaza usajili mpya dakika hizi hizi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.